Ubunge viti maalum. Ninakushukuru sana mama, karibu sana. Kula zako tayari sisi zimeshajaa, ziko mati mati ngoo mpaka lapulapu. Tunakupenda sana, tunakushukuru sana, pamoja na kumteua Daktari Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Mama, tukupe nini sisi wana Ruvuma? Tutakupa kura nyingi sana. Asante sana mama, Mungu akubariki sana.
Haya, tunashukuru sana. Naomba nimwalike ndugu Mariam Nyoka kwa salamu fupi. Karibu.
Tunachofanya sisi maendeleo tu, CCM tupogo, wapinzani majaliwa. Tunachofanya sisi maendeleo tu.
Ruvuma oye! Ruvuma oye! Tumpe nini Samia, tumpe nini ae? Tumpe kura mama yetu, tumpe kura mgombea wetu wa Tanzania, wa chama chetu, Chama Mapinduzi, na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi, wabunge wetu na madiwani wetu, tuwape kura jamani, tuwape kura ae. CCM oye! CCM oye! Ndugu mheshimiwa mgombea wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ukiambatana na mgombea mwenza kaka yetu Daktari Emmanuel John Nchimbi, kwa heshima kubwa tunawakaribisha mkoani kwetu Ruvuma. Ruvuma oye! Mheshimiwa mgombea wetu, wimbo huu unamaanisha ya kwamba tuna shukrani zetu nyingi nyingi sana kwako kwa namna ulivyotutekelezea miradi ya maendeleo katika mkoa wetu wa Ruvuma. Umetugusa katika sekta zote, sekta ya elimu, afya, maji, miundo mbinu na mambo mengine kadha wa kadha. Ruvuma oye! Dkt. Samia oye! Wataweza kweli? Mama, pamoja na yote haya, katika sekta ya kilimo umejua mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo. Umetuboreshea katika ilani yetu upatikanaji wa mbolea tena ya ruzuku kutoka tani 120,000 ambayo tulikuwa tunaipata hivi sasa mwaka 2020-30 utatutekelezea hadi tani 150,000. Ruvuma oye! Nani kama Samia? Mama yetu, tukienda kwenye skimu za umwagiliaji hivi sasa mkoa wa Ruvuma tuna skimu 106, lakini katika ilani yetu imesema ifikapo 2030 tutakuwa na skimu za umwagiliaji 121. Ruvuma oye! Pamoja na yote haya, kuna upatikanaji wa mbegu bora. Kwa sasa mkoani kwetu tunapata mbegu bora tani 10,000, lakini ifikapo 2030 itafika mpaka tani 37,500. Ruvuma oye! Pamoja na yote haya mama, kwenye sekta ya elimu umefanya mambo makubwa mengi, yakiwemo ujenzi wa madarasa, ujenzi wa shule mpya za msingi, ujenzi wa shule nyingine za sekondari, mabweni, maabara, matundu ya vyoo na mengine mengi mengi mengi. Ruvuma moto! Mama yetu, daktari wetu, mama wa Kitanzania, mkoa wa Ruvuma tunakuahidi kura nyingi za kutosha. Pia tunakushukuru kwa heshima kubwa ambayo umetupatia katika mkoa wetu. Umetupatia daktari wetu, kaka yetu mpendwa, awe kiongozi, ashirikiane na wewe, aweze kupeperusha bendera ya Tanzania. Tunakushukuru sana mama. Pamoja na yote haya mama yetu, tuna shukrani nyingi nyingi nyingi. Barabara zetu kwa sasa zinapitika. Barabara zetu mkoa wa Ruvuma zina mataa. Uongo kweli? Uongo kweli? Ruvuma oye!
Mama yetu mpendwa, nikianza kuongea historia ya mkoani kwetu na maendeleo ulioyapiga kwa kipindi cha miaka hii minne, na hisi hatutamaliza mkutano. Yote kwa yote tunakushukuru sana mama. Mengi umetufanyia. Shukrani yetu mama yetu utaiona kwenye boksi la kura tarehe 29 mwezi wa 10. Ruvuma oye! Oktoba! Oktoba! Mheshimiwa mgombea wetu, kwa heshima na taadhima, ninaomba nikuombee kura wewe mwenyewe pamoja na mgombea mwenza wetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Ninaomba niwaombee kura wabunge wetu wa majimbo yote 9 ya mkoa wa Ruvuma. Ruvuma oye! Ruvuma oye! Ninaomba niwaombee kura madiwani wetu wote wa kata 173 za mkoa wa Ruvuma. Ruvuma oye! Ruvuma moto! Wataweza kweli kushindana nasi? Ruvuma oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Naomba nimwalike mgombea ubunge wa Songea mjini ndugu Damas Dr. Ndumbaro, karibu.
CCM oye! Songea mjini oye! Mheshimiwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan, ukiambatana na mgombea mwenza Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi, nichukue fursa hii kuwakaribisha sana Songea mjini, ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wagombea wetu oye! Mheshimiwa mgombea, wanasongea mjini wanatoa shukurani nyingi sana kwako kwa mara nyingine kuwatembelea siku ya leo. Tunasema asante sana. Na kwa Kiingereza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema usengwili. CCM oye! Mheshimiwa mgombea, Songea mjini nakushukuru sana. Inakushukuru kwanza kwa kututeulia ndugu yetu, kipenzi chetu, aliyekuwa mbunge wetu Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi.
When your fridge turns more heads than you do, you know it's beautiful. The new LG InstaView Bottom Freezer. Slick, stylish, impossible to ignore.
Kilimo oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, wanasongea wanashukuru kwa mengi. Hospitali ya rufaa umeijenga hapa Songea. Chuo kikuu ambalo ni tawi la chuo cha uhasibu Arusha kinajengwa hapa Songea. Mradi mkubwa wa maji bilioni 147 na milioni 500 unajengwa hapa Songea. Mheshimiwa CCM oye! Mheshimiwa mgombea, barabara za lami Songea mjini zinazidi kuongezeka, na kwa mara ya kwanza katika historia ya Songea mjini tumepata taa za kuongozea magari. Hiyo yote ni kazi yako Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgombea, Wanasongea wanashukuru sana kwa fidia 5 ambazo umezilipa katika mji wetu wa Songea. Umelipa fidia EPZA Mwenge Mshindo, umelipa fidia bonde la mto Ruwila, umelipa fidia upanuzi wa uwanja wa ndege, umelipa fidia barabara ya Songea Makambako, umelipa fidia eneo la ujenzi wa chuo kikuu. Mheshimiwa mgombea, tunakushukuru sana. CCM oye! Mheshimiwa mgombea, Wanasongea wanakushukuru kwa ilani mpya ambayo imesheheni ahadi mbalimbali za kimaendeleo katika mji wetu. Lakini mwisho, Mheshimiwa mgombea, Wanasongea wanasema asante sana kwa kutuletea Daktari Damas Ndumbaro kuwa mgombea ubunge Songea mjini. Tunafahamu wewe ndio uliongoza vikao vya uteuzi na kupitia vikao vile ukamleta Damas Ndumbaro kugombea Songea, na mimi nasema mheshimiwa, asante sana. Mheshimiwa mgombea wa urais, binafsi pia nikushukuru kwa kuendelea kuniamini katika baraza lako toka umeshika usukani wa kuiongoza nchi mpaka tunafika mwisho, uliniamini kwa niaba ya Wanasongea. Mheshimiwa, nakushukuru sana. Wanasongea wanasema Songea ni nyumbani kwako. Nilivyowauliza ni kwa nini, wanasema Daktari Samia Suluhu Hassan anatoka Kizimkazi. Kizimkazi ni kusini ya Unguja na Songea ni kusini ya Tanzania. Kwa hiyo hapa ni kusini pia. Mheshimiwa mgombea, hapa ni nyumbani kwako na karibu sana. Mheshimiwa mgombea, kwenye ilani umeahidi utatujengea barabara ya bypass kilomita 14. Hilo ndio ombi kubwa lililobaki la Wanasongea, na kwa kuwa ipo kwenye ilani, Mheshimiwa mgombea, tunaamini wewe siku zote unatekeleza ahadi zako. Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgombea, na kwa mwisho kabisa niombe kura. Niombe kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais kwa Chama cha Mapinduzi, pamoja na mgombea mwenza Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi. Oktoba 29, Oktoba 29, Oktoba 29. Mheshimiwa mgombea, tuombe kura kwa Damas Ndumbaro pamoja na madiwani wote. Oktoba 29, kama utachagua Chama cha Mapinduzi, nyosha mkono juu. CCM oye! Mheshimiwa mgombea, nakushukuru sana kwa fursa hii.
Naomba nimkaribishe ndugu Omar Msigwa, mgombea jimbo la Madaba, kwa ajili ya salamu fupi. Karibu.
Na 2025 tunaenda na Mama Samia. Oh, tumeamua tuna.
Aye. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mgombea mwenza kiti cha makamu wa rais Dr. Emmanuel John Nchimbi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wa Madaba. CCM oye! Mama Samia oye!
Ruvuma oye! Mheshimiwa Rais, wananchi wa Madaba tunasema kwa sauti moja, asante mama, kwa sababu katika uongozi wako tumepata hospitali ya kisasa, hatuna tena kusafiri kilomita 120 kufuata huduma. Tumepata shule mpya, madarasa na mabweni. Watoto wetu wanasoma kwa heshima kubwa. Kilimo kimeongezeka mara 4. Mbolea na ruzuku, maghala na matrekta yametufikia. CCM oye! Zaidi ya kilomita 100 na zaidi ya kilomita 600 za barabara zimeboreshwa. Umeme umefika vijiji vyote na miradi ya maji imewasha maisha mapya Madaba. CCM oye! Vijana na wanawake walemavu sasa wamepata mikopo ya mamilioni kuboresha maisha yao. Kwa kweli Madaba imebadilika. CCM oye! CCM oye! Vipaumbele vipya vya ilani ya 2025 2030. Wananchi wa Madaba tunakuomba Mama Samia Suluhu Hassan, vituo vipya vya afya na nyumba za watumishi, shule na mabweni mapya kwa watoto wetu. CCM oye! Uboreshaji wa barabara ya Wino Ifinga kilomita 48. Hii barabara imekuwa ikikata mawasiliano nyakati za masika. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mama ukitujengea tutakushukuru sana. Mama Samia oye! Lakini vile vile viwanda vya kuchakata mazao na kukamilisha stendi kuu ya mabasi katika jimbo letu la Madaba. Uboreshaji wa barabara kuu ya Songea Makambako kwa kiwango cha lami na vile vile soko kuu la kisasa katika mji wetu wa Madaba. CCM oye! Ndugu zangu wana Madaba, naomba nimuombee kula mama yetu Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Naomba kula kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naomba kula kwa wabunge wote wa jimbo letu la Songea. Naomba kula kwa jimbo la Madaba. CCM oye! Asante sana. CCM oye!
Haya, asante, asante. Naomba nimkaribishe ndugu Jenista Mhagama kwa ajili ya salamu fupi. Karibu sana.
Oktoba tunatiki, tunafanya tunatiki, tumejipanga tunatiki, eti waambieni tunatiki, Oktoba tunatiki, tunafanyaje? Tunatiki, tumejipanga tunatiki, tena hatutani tunatiki.
CCM oye! Naomba mikono juu. Leo ni siku ya kihistoria. Bado sijaona mikono juu, mikono juu, mikono juu. Kila mmoja avutiwe mikono juu. CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi mgombea mwenza oye!
Asanteni sana. Mheshimiwa mgombea urais, kabla sijaanza kuzungumza, hawa akina mama wenzangu walinituma tukuimbie wimbo mmoja tu wa Kingoni. Ni wimbo mzito wa heshima kwako, ili ujue akina mama tunasema nini katika mkoa wa Ruvuma. Akina mama mnasemaje? Samia endelee, maneno madogo madogo mabaya. Akina mama mnasemaje? Maneno madogo madogo mabaya. Mama, mama, Mama Samia, mama, mama, mama yetu, mama, mama. Kina mama mnasemaje? Aendelee, maneno madogo madogo mabaya. Kina mama mnasemaje? Yaendelee, maneno madogo madogo mabaya. Mama, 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 mama yetu, mama, mama. Ruvuma oye! Mgombea urais oye! Mgombea mwenza oye! Nani kama mama? Nani kama mama? Akina mama, asanteni sana. Tutaendelea baadaye, tuna mambo yetu mengi. Na washukuru wapenzi wangu. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, daktari bingwa kabisa wa maendeleo ya nchi ya Tanzania, piga makofi kwa daktari bingwa wa maendeleo ya nchi ya Tanzania. Ruvuma oye! Na ukiwa mgombea urais wetu umeambatana na mgombea mwenza mtoto wetu Daktari Emmanuel Nchimbi, piga makofi kwa Daktari Emmanuel Nchimbi. Ruvuma oye! Mheshimiwa mgombea, ninaomba nitambue itifaki ya viongozi wote walioko hapa, lakini kwa heshima nitambue itifaki ya Comrade Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Rose Migiro, mtoto mzaliwa wa Peramiho Songea. Piga makofi mengi kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kampeni ya mgombea wetu oye! Mheshimiwa mgombea urais, nasimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa kuyasema yafuatayo. Jambo la kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe na mgombea mwenza, kwa sababu Mungu ameendelea kuwalinda na tunawaombea ulinzi na usalama, hapana chezea mpaka tumalize kampeni zetu. Tunasubiri Oktoba 29. La pili, ninaomba Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wetu, nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Peramiho kwa ridhaa yako na ridhaa ya Chama cha Mapinduzi. Mimi mtoto wako Jenista Mhagama nigombee kuwakilisha chama kwenye jimbo la Peramiho. Nasema asante sana. Dr. Samia oye! Lakini ninakushukuru pia Mheshimiwa mgombea urais, katika kipindi cha awamu ya kwanza ya serikali yako umenipa heshima ya kuhudumu ndani ya serikali yako kama waziri kwenye wizara mbalimbali. Nasema asante sana Mheshimiwa mgombea wetu. CCM oye! Ndugu mgombea urais, kwa mapenzi yako unayotaka kuyadhihirisha Kwa mkoa wa Ruvuma hapa sasa umetutendea jambo kubwa, litabaki kwenye historia ya mioyo yetu vizazi kwa vizazi, kwa kuamua kumteua mgombea mwenza kutoka mkoa wa Ruvuma, Dr. Emmanuel Nchimbi oye! Mheshimiwa mgombea urais, tunakuhakikishia jambo hili limetufurahisha sana. Tumedhamiria, nia tunayo, uwezo tunao na sababu tunazo za kuhakikisha tarehe 29 Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Songea oye! Ndugu mgombea urais, kwa niaba ya wanaPeramiho tunakushukuru sana. Katika kipindi kifupi, ukiachia miradi ya umeme ambayo imekwenda vijiji vyote, tumebakiza kupeleka umeme kwenye vitongoji, na kwa jinsi ulivyo jasiri, shujaa, mbobezi, tuna uhakika vitongoji vyote jimbo la Peramiho vitawaka umeme. Tunakushukuru mgombea urais, tunakushukuru sana. Katika kipindi hiki wenzangu wamezungumza na mimi nitazungumza kwa data. Ulipoingia mwaka 2021, Mheshimiwa mgombea urais, nyuso za wananchi wa jimbo la Peramiho na mkoa wa Ruvuma zilikuwa na masikitiko kwa bei kubwa ya mbolea inayofika 150,000 kwa mfuko mmoja. Umeshusha bei ya mbolea kutoka 150,000 mpaka 70,000. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu mgombea urais, matokeo yake ni haya yafuatayo. Uzalishaji wa mazao kwa mkoa wa Ruvuma na hasa mazao ya chakula ni ajenda ya uchumi. Leo hii mkoa wetu umeweza kuongeza uzalishaji wa chakula kutoka tani milioni 1.3 mpaka tani milioni 1.7. Ndugu zangu wana Ruvuma, ni huyu mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye uzalishaji huo kwa maana yetu jimbo la Peramiho, Mheshimiwa mgombea, kwa ruzuku hiyo umeezeka mabati kwenye nyumba za wananchi wa jimbo la Peramiho na mkoa mzima wa Ruvuma. Kwa ruzuku ya mbolea umefanya vijana wanunue bodaboda na kuweza kukuza uchumi wao. Tunakushukuru sana Mama Samia, tuko na wewe mpaka kieleweke. Mheshimiwa mgombea urais, ninaomba niendelee mambo mawili ambayo yatanipelekea kuhitimisha hotuba yangu. Hapa tumezungumza, umeboresha miundo mbinu ya afya, imezungumzwa hospitali ya mkoa. Ninaomba niwaambie wana Ruvuma, tumejengewa hospitali za wilaya kwenye halmashauri zetu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Vituo vya afya, zahanati zetu zimewekewa vyumba maalumu vya uzazi wa dharura. Piga makofi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Matokeo yake tunakushukuru mgombea wetu wa urais. Huduma za afya zimepunguza vifo vya akina mama kutoka akina mama 556 mpaka 114 kwa kila kundi la wanawake 100,000. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia oye! Peramiho wanakushukuru.
Hakuna jambo linalotugusa sisi wanawake bila kujali itikadi za vyama vyetu, bila kujali itikadi ya siasa, kama kuokoa maisha yetu. Wanawake wote Oktoba tutatiki tarehe 29. Songea oye! Mheshimiwa mgombea urais, jimbo la Peramiho umetuimarishia masoko ya mazao, umetujengea maghala 11, umeruhusu masoko ya mahindi na mambo mengine mengi. Lakini la mwisho kubwa, Mheshimiwa mgombea urais, tunaishukuru serikali yako iliyopita imefanya uamuzi wa kuanza kujenga barabara ya kutoka Likuyufusi kwenda Mkenda kwa kiwango cha rami, na tumesha saini mkataba wa bilioni 110. Asante sana, tunakushukuru. Mheshimiwa mgombea wetu, yako mengi kwenye sekta ya maji, sekta ya barabara, sekta ya afya, sekta ya elimu. Tunakuhakikishia tutayaeleza kindakindaki kwenye mikutano yetu ya hadhara. Itoshe Mheshimiwa mgombea urais, nikutakie kila la heri. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Ruvuma wakupe kura nyingi, na sisi kukupa kura nyingi Kingoni tunasema kula mati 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 mati. Lakini kwa heshima kubwa na waombea wabunge wote kura wa mkoa wa Ruvuma, ikiwemo mie mtumishi wenu Peramiho, naomba kura zenu. Ninawaombea kura madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgombea urais, ninakutakia kila la heri. Tumekata kuni na wewe, tarehe 29 Oktoba tutaota moto na wewe kwa 100%. Ninaomba uniruhusu kwa mila zetu za Kingoni, ninakwenda kuungana na akina mama, nitagalagala chini kuonyesha heshima na ishara ya upendo kwako na kukutakia kila la heri mgombea urais na mgombea mwenza na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. Ninashukuru sana kwa kunisikiliza na kunipa nafasi hii. Asante sana.
Haya, asante kwa mgombea ubunge wa jimbo la Peramiho Misso Misondo, karibu kwa burudani wakati Mheshimiwa Jenista anaenda kugalagala kama ishara ya kuomba kura kwa mila za Kingoni. Wangoni oye! Misso Misondo karibu. Naam.
Wewe Misomisondo
Weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu.
umepigaje hapo?
Sisi ndo chama la wana mitano tena tunasimama na mama, yani sisi CCM bwana ngi kwa vingi umetupambania mama yetu, yani umeupiga mwingi, tunatamani utawala hata miaka 100.
Wote nyosha bendera, nyosha bendera, nyosha bendera, bendera juu, bendera juu, bendera juu.
Vijijini umefuta kero za kiu, kelele mbili kwa mama yake, elimu bure unaendeleza kauli mbiu, unapambana kuinua wanawake, ndo maana tumetoka mbali, tumemfuata Samia, tumetoka mbali sana, tumemfuata Samia huyo, tumetoka mbali, tumemfuata Samia.
Twende Songea, twende twende, tumemfuata Samia, twende, weka mikono juu, twende twende twende, sijaona,
Nikisema sisi na nyinyi munasema emu sisi wasisi, nasema nikisema sisi na
Wagombea ubunge na udiwani tukacheze kampeni,
twende
nyinyi munasema emu sisi wasisi, nasema nikisema sisi na nyinyi munasema emu sisi wasisi, nasema nikisema sisi na nyinyi munasema emu sisi wasisi, nasema hapo kati nauliza Oktoba tunatiki, kule mwisho nauliza Oktoba tunatiki, hapo mbele nauliza Oktoba tunatiki, hapo kati nauliza Oktoba tunatiki, hapo kati
na mgombea amenyanyuka kucheza hapa Songea. Kama kuna diwani ameketi na mbunge, wakati mama amenyanyuka, hii itakuwa ni maajabu. Dr. Samia oye! Weka bendera na mikono juu, watu wa Songea, kwa mgombea urais na mgombea mwenza wako mbele kwa ajili ya kufurahi pamoja nasi.
Bendera juu na mikono juu, kina mama oye!
Piga makofi, piga makofi kwa Samia, piga.
Vijana oye!
Piga makofi, piga makofi kwa CCM, piga. Piga makofi, piga makofi kwa Samia, piga. Piga makofi, piga makofi kwa Samia, piga. Piga makofi, piga makofi kwa CCM, piga. Piga makofi, piga makofi kwa Samia, piga.
Weka mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, Songea oye!
Piga makofi, piga makofi kwa CCM, piga. Nikisema Samia nanyi mnasema Suluhu. Samia, wa Samia. Nikisema Samia nanyi mnasema Suluhu. Samia, wa Samia. Nikisema Samia nanyi mnasema Suluhu. Samia, wa Samia. Nikisema Samia nanyi mnasema Suluhu.
Hivyo hivyo, Misso Misondo, hivyo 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 hivyo.
Peperusha, peperusha, peperusha bendera.
Haya, peperusha bendera, peperusha bendera, kilemba, dere, kinaleso.
Zamani mbele, peperusha, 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 kupeperusha, peperusha, peperusha bendera. Zamani mbele, peperusha, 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 kupeperusha, peperusha, peperusha bendera.
Peperusha kila kitu ulicho nacho uwanjani hapo.
Tunahesabu nye wanangu, tunahesabu moja, CCM namba moja. Kama ukibisha hebu bisha kwa hoja. Mbili, ni wazi hakuna siri, Oktoba tunatiki, hili liko dhahiri. Tatu, sio tu wale hata hawa tunawagaragaza, hawapindui katu. CCM jambo lingine, kusukupita hebu sema lingine. Mama hana mfano, yana ikibidi iwe tano mara tano. Hakuna wa kutubisha, Oktoba naye tumempitisha. CCM ndo baba ndo mama, iko ngangali tangu mwaka 77. Waache wadanganyane, waungane kisha wafarakane. Riana umepita kabisa na wengine umeshafunika.
Inapofika 10, mikono juu na bendera zote juu.
Chama cha Mapinduzi, ila vingine ni vikundi vya wahuni. Piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, CCM, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi kwa juu, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga
Asante Misso Misondo, tuwarudishe viongozi. Kina mama oye!
makofi, piga. Piga makofi kwa juu, piga makofi, piga.
UWT moto moto. Viva vijana, viva!
2025 kura kwa Rais Mama Samia, wabunge na madiwani wa CCM 100%, wakituona tunavyotamba visa chini wanajiita.
Hamasa oye! Mama asemewe oye!
Congratulations.
Hebu mguse jirani yako bega, mwambie anyanyue mikono miwili juu, mguse chap chap, weka mikono juu uwanja mzima hapo. CCM oye! Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu kwa ajili ya kumkaribisha mgombea mwenza aweze kuja kuzungumza na wananchi katika viwanja hivi. Wakati huo Mrisho Mpoto upande jukwani ujiandae. Karibu.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Emmanuel Nchimbi oye! Dr. Asha Rose Migiro oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, mgombea mwenza wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, natambua uwepo wa wajumbe wa kamati kuu akiwemo mratibu wetu wa kanda hii ya Kusini Bi Laila Ngozi, pamoja na viongozi wengine wote tulioko meza kuu na itifaki imezingatiwa. Ndugu mwenyekiti na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niungane na wanaruvuma wenzangu kukukaribisha wewe na viongozi wengine wote katika mkoa wetu wa Ruvuma na hasa katika mji huu wa Songea. Karibu sana. Ndugu mgombea urais, mkoa wa Ruvuma ulivyoingia toka jana umefanya kazi kubwa sana ya kuomba kura kwa wanaruvuma, ukianzia wilaya ya Mbinga, wilaya ya Nyasa na leo uko wilaya ya Songea inayojumuisha majimbo matatu: Songea mjini, jimbo la Peramiho na jimbo la Madaba. Tunakupongeza sana kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya. Wananchi wa Songea tumpigie makofi mengi sana. Wagombea ubunge wetu wamepita hapa mbele na wameeleza na wametoa ushuhuda wa kazi nyingi zilizofanywa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita ikiongozwa nawe Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya mafanikio yote yaliyoelezwa hapa, sisi wanaruvuma tunayashuhudia kwa macho yetu na tumeyatekeleza sisi wenyewe. Na kwa niaba ya wanaruvuma nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Ukiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha miaka mitano, wanaruvuma umetutendea haki sana, na wananchi hao wanasema wao hawakudai isipokuwa wananchi wa Ruvuma unawadai kura zao za mwezi Oktoba tarehe 29. Hapo vipi? Hapo vipi? Mheshimiwa mgombea urais, sisi wanaruvuma tunaendelea kukupongeza kwa namna ambavyo umeleta fedha nyingi za miradi, na sasa kwenye ilani yetu ya 2025-30 imeainishwa miradi mingi sana itakayotekelezwa kwenye mkoa wetu, na ndio maana wananchi hawa wana imani kubwa sana na wamenihakikishia kwamba mwenyekiti wa mkoa, sisi tunasubiri muda ukifika kura zetu zote kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wamenihakikishia kwamba kura zetu zote ni kwa wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi. Na wamenihakikishia kwamba kura zao zote kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Na wao wameniambia kutokana na nyongeza uliowapa ya heshima ya kumteua Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi, mwana wa Panyumba, kuwa mgombea mwenza, imetuongezea furaha na hamasa kubwa sana. Na sisi tukuhakikishie katika uchaguzi unaokuja Ruvuma tutaongoza kwa wingi wa kura. Sina maneno mengi zaidi ya kusema asante sana mheshimiwa mgombea wetu. Tembea kifua mbele ukiamini wana Ruvuma kura zote ni za kwako na kura zote za wabunge. Hatutapoteza jimbo hata moja. Hatukusudii kupoteza dikata hata moja katika mkoa wa Ruvuma, na tumejipanga. Na wewe mwenyekiti wetu na mgombea wetu ni shahidi namna ambavyo wabunge wetu wamejieleza kwenye kadamnasi hii kwa ustadi mkubwa sana. Hayo ndio majembe yetu, na wapongezeni sana wagombea wetu wa ubunge. Baada ya maelezo hayo, sasa nichukue fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa nimkaribishe mgombea mwenza ili aweze kuja kuwasalimia wananchi wa mji wa Songea. Na wakati anakuja, ndugu zangu, tumshangilie kweli kweli kwa makofi mengi. Karibu sana.
Haya, weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu. CCM oye! Karibu sana ndugu mgombea mwenza.
CCM oye! CCM oye! Songea oye! Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa urais wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa chama chetu na rais wetu, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, Mheshimiwa wajumbe wa kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu ya taifa ya CCM mlioko hapa, ndugu viongozi wote mlioko hapa, ndugu wana CCM, viongozi wetu wa mila, viongozi wa dini na ndugu wananchi. Mheshimiwa mwenyekiti, kipekee sana nianze na kukushukuru kwa kunipa heshima ya kuambatana nawe katika ziara yako ya mkoa wa Ruvuma. Nakushukuru sana. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, nitumie nafasi hii kwa mara nyingine kukushukuru sana kwa kazi kubwa uliofanya ya kujenga nchi yetu katika miaka 4.5 iliyopita. Umefanya kazi kubwa sana ya kuleta maendeleo katika maeneo yote katika nchi yetu, mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote, vitongoji, vijiji, mitaa, hakuna sehemu haijaguswa na mkono wako wa maendeleo. Ndio maana leo sisi wasaidizi wako tunazunguka nchi nzima kifua mbele tukikinadi Chama cha Mapinduzi kwa sababu kinayo mambo kiliyotekeleza chini ya uongozi wako, chini ya usimamizi wako. Mheshimiwa mgombea wetu, nitumie nafasi hii kukushukuru tena kwa kuamua mimi ndiye niwe mgombea mwenza wako. Miaka kadhaa iliyopita, mwaka 2015, nilipokuja kuungana nawe kwenye kampeni katika mkoa wa Lindi, baada ya mimi kutangaza kwamba sitagombea tena na napumzika siasa, ulipoongea na watu wa Lindi ulisema, ndugu Nchimbi, wewe ni kijana wetu, kwa umri wako huwezi kupumzika, tutakutumia kwa mambo mengine. Na mimi nikapata tabu sana, mambo mengine yepi? Lakini muda sio mrefu nikateuliwa kwa balozi. Lakini dhamira yako ya kutaka nisipumzike iliendelea kwa kuja kuniteua kuwa katibu mkuu wa CCM na baadaye kuwa mgombea mwenza wako. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa mgombea urais wa chama chetu, kama unavyofahamu nimemaliza ziara ya mikoa 11 ambayo tunaendelea na mchakato wa kampeni. Salamu katika mikoa yote hiyo ni kutaka kukuhakikishia kwamba watakichagua Chama cha Mapinduzi kwa kishindo. Watakupa wewe mgombea urais wa CCM kura za kishindo, lakini pia madiwani na wabunge wa CCM watachaguliwa kwa kishindo. Nimetaka kutumia nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wa mkoa wa Ruvuma, ndugu zangu wa Songea, mjue kwamba katika mikoa niliyopita nimepita kwa watani wetu Wasukuma, watani wetu, watani wetu, watani wetu wameniambia wao kwa kazi alizofanya Dr. Samia ndio watakaoongoza kitaifa kwa kura nyingi za Rais Samia. CCM oye! Sasa ndugu zangu wa Songea, ndugu zangu wa Ruvuma, nataka tusikubali kutaniwa na Wasukuma, tushindane, tuwashinde kwa kura nyingi, au sio? Tuwashinde kwa kura, maana Wasukuma wamewapania watu wa Songea, wamewapania Wangoni, wamedhamiria waongoze wao. Mnakubali? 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 Kwa hiyo Wasukuma wasikie huko kwamba Oktoba 29 shindano ni Wangoni na Wasukuma, au sio?
Tuone nani atakayeongoza. Naomba kura hata moja isikosekane. Tumeelewana hapo? Lakini nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana ndugu zangu wa Songea. Mlinipa nafasi ya kuwatumikieni kwa miaka 10 kama mbunge wenu. Kwa hamu yangu na dhamira yangu ya kupenda kutumikia watu, hakuna heshima kubwa mliwahi kunipa kama hiyo. Sitaacha kuwashukuru katika maisha yangu yote. Lakini pia nitumie nafasi hii kurudia waliosema viongozi wa chama wa mkoa, waliosema wabunge wetu, kwamba heshima ambayo Mheshimiwa Rais alinipa ni heshima ya Ruvuma, ni heshima ya Songea. Wana Songea, wana Ruvuma mlioko hapa ambao wanamshukuru Rais kwa heshima aliyotupa, wainue mikono juu. CCM oye! Samia oye! Samia oye! La pili kutoka mwisho, la pili kutoka mwisho. Naomba mtunze vitambulisho vyenu vya kupigia kura. Naomba Watanzania wote, Wanasongea wote, mtunze vitambulisho vyenu vya kupigia kura, ili siku ya kupiga kura uamke na kitambulisho chako na uwe wa kwanza kwenye foleni ya kupiga kura. Na la mwisho, na la mwisho, na waombeni kwa heshima kubwa, na waombeni kwa heshima kura zote za ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanaokubali mikono juu. CCM oye! Na waombeni kwa heshima kubwa kura zote za ndio kwa mbunge wa Songea mjini Damas Ndumbaro. Wanaokubali mikono juu. Naomba kura zote kwa wabunge wa CCM mkoa wa Ruvuma. Wanaokubali mikono juu. Naomba kura za madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Wanaokubali mikono juu. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Songea oye! Dr. Samia hoye! Mrisho Mpoto, karibu kwa burudani fupi, karibu sana.
Wewe ni mama, wewe ni mama, mama wa hili taifa, sisi hatuna deni nawe, wewe ndo unatudai mama. Oh, na mwaka huu tutalilipa deni lako, mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
Karibuni mcheze madiwani wagombea ubunge na wananchi wa Songea, msikilize ujumbe mzuri wa Mrisho Mpoto.
Samia, wewe ni mama,
Nyosha mikono juu kwa Samia. Hey!
wewe ni mama,
Wanasongea, weka mikono miwili juu wote, uwanja mzima. Nyanyua juu kabisa. Weka mikono juu kabisa.
sisi hatuna deni nawe, wewe ndo unatudai mama.
Sikiliza wimbo vizuri,
Oh, na mwaka huu tutalilipa deni lako, mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
wimbo wenye ujumbe mzuri.
Daktari, karibu Ruvuma, karibu Songea, karibu kwenye kitovu cha ukombozi wa bara la Afrika, karibu kwenye kitovu cha ukombozi wa taifa hili La Tanzania. Ikiwa hapa ndiyo kitovu cha ukombozi na hapa ndipo utakapokuchagua wewe uende ukalikomboe taifa hili kwa kutuletea maendeleo. Karibu nyumbani kwa mgombea mwenza wako Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi. Dr. Samia, karibu nyumbani anakotokea Mrisho Mpoto, mjomba msanii wako pendwa, hapa ndiyo kwetu. Karibu Songea daktari. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa nini tunafumba macho wakati wa kusali na wakati tukiwa ndotoni? Kwa sababu mambo makubwa, mambo mazuri hauwezi kuyaona kwa macho ya kawaida, yanagusa mioyo. Yule pale yule pale amegusa mioyo yetu wa Tanzania kwenye maeneo yote.
Yule pale. Yule pale.
Naomba tupige shangwe na makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Daktari, tunakushukuru, kunakushukuru kwa kumtua mama ndoo kichwani. Leo Watanzania tunapata maji kwa asilimia zaidi ya 85 katika vijiji vyote, zaidi ya asilimia 90 kwenye miji yote. Hii ni kazi yako Dr. Samia. Hii ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni kazi ya CCM, chama kikubwa, chama kikongwe, chama kinachoongoza Afrika, chama pendwa. Piga makofi na vigeregere vingi sana. Daktari, tunasema asante kwa huduma za afya. Wewe ndiyo uliyepunguza vifo vya mama wajawazito na watoto, wewe kutoka vifo 556 mpaka 104 katika vizazi hai 100,000. Ni mapenzi yako kwenye sekta ya afya, dokta. Daktari, bendi, punguza sauti kidogo, punguza sauti kidogo. Daktari, asante. Hakuna maradhi yaliyokuwa yanawasumbua watu kama figo. Hakuna maradhi yanayotumbua watu kama moyo. Hakuna maradhi yanayosumbua watu kama saratani. Daktari, umesema magonjwa haya yote katika ilani yako hii mpya iko hapa. Ameeleza kwenye ilani mpya magonjwa haya yote Watanzania tutatibiwa bure, gharama zote atalipa yeye kwa 100%. Naomba tumshangilie sana Dr. Samia. Daktari, hakuna shida kubwa kama wakulima walipokuwa wanaangamia, wanahangaika kwa pembejeo za kilimo. Lakini daktari, umesema utaendeleza ahadi yako ya ruzuku katika mbegu, ahadi yako ya ruzuku katika mbolea, ahadi yako ya ruzuku katika pembejeo. Huo ni mkombozi mkubwa kwa Wanasongea, huo ni ukombozi mkubwa kwa wakulima. Naomba tumshangilie sana. Lakini daktari, tunakushukuru kwa kusimika kiwanda kikubwa cha upembuzi, uchambuzi wa uranium pale kwetu Namtumbo. Kiwanda kile ndugu zangu kimegharimu shilingi dola za Kimarekani bilioni 1 na milioni 200. Hajapeleka popote, ameleta Ruvuma na kimejengwa pale Namtumbo. Naomba tushangilie sana. Daktari, umesema unakwenda kuwaongezea uwezo Wananyasa ili waweze kuvua kisasa. Umesema unakwenda kutujengea mabwawa makubwa ili tuweze kuvua kisasa. Daktari, tunasema asante. Asante kwa skimu za umwagiliaji. Leo Wanasongea, Wanaruvuma, tutakuwa tunalima mara mbili bila kutegemea mvua. Ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini daktari, tunakushukuru kwa ajira.
Umesema siku 100 zako za kwanza utaajiri madaktari 7,000, utaajiri walimu 5,000, na ajira hizo umesema sehemu kubwa utatuletea sisi wana Ruvuma. Tunakushukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wa Tanzania, mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, umetuambia tutunze vitambulisho vyetu. Mimi sikiachi nyumbani, hiki hapa natembea nacho, hiki hapa, hiki hapa sikiachi nyumbani. Tarehe 29 na kwenda kutiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Ruvuma, hiki ni kitovu. Wasukuma hawatuwezi. Wasukuma, Wasukuma wanaosema tarehe 29 wanaungana na mjomba Mpoto kutokea hapa Songea, nyosha mikono juu.
Hawatuwezi.
Tunakwenda kutiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Daktari, hizi ni kula zako, ni kula za CCM. Hakuna kura hata moja itakayoharibika, hakuna kura hata moja itakayopotea. Sisi wana Ruvuma, sisi wana Songea, Mheshimiwa Ndumbaro, Jenista Mhagama, Homela na watu wote wa Ruvuma tunasema hatuna deni na wewe, wewe ndio unatudai sisi, na deni lako tutakulipa mwaka huu. Wote tuimbe.
Haya, tumalizie mjomba.
Nyanyua mikono, nyanyua mikono. Kushoto. Nyanyua kushoto kulia.
Wewe ni mama.
The journey to perfection continues. Edge of shaving. Dorco.
Asante mwenezi.
Na wakati huo, waheshimiwa, turudi kwenye nafasi zetu taratibu.
Oh, na mwaka huu tutalilipa deni lako mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
We
Yeah. Wewe ni mama, wewe ni mama, rais wetu, mama wa hili taifa. Sisi hatuna deni na wewe, wewe ndo unatudai mama, sema oh, na mwaka huu tutakulipa deni lako, mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
mjomba, tunakushukuru. Songea oye! Nimlete nisimlete? Nimlete nisimlete? Naomba kwa heshima kubwa niweze kumwalika Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro kwa ajili ya kuja kumkaribisha mgombea wetu wa urais aweze kuzungumza hapa. DJ, mlete katibu mkuu. Wanasongea, weka mikono juu kabisa, tumpokee mama hapa.
Mama Samia anashindwaje?
Weka mikono juu, mama asemewe oye!
Mama anashindwaje? Rais Samia
Hamasa oye! Uchungu wa mwana, UWT moto moto.
SGR mwendo kasi, umeme vijijini mpaka nyumba za nyasi, elimu kaipa kipaumbele, afya hospitali kazijenga tele.
Karibu sana katibu mkuu.
CCM oye! CCM oye! Samia, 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 Samia eh! Samia ra! Samia eh! Samia ra! Oktoba 29, Oktoba 29, Oktoba 29. Tiki, tuna tiki, tuna tiki. Ruvuma oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Taifa na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa mgombea mwenza ndugu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Mheshimiwa mwenyekiti kaka yangu ndugu Odo Mwisho, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu na machifu wa mkoa huu wa Ruvuma. Kwa pekee naomba kumtambua uwakilishi wa chifu mkuu ambaye hapa anawakilishwa na Chifu Mputa Gama Inkosi. Waheshimiwa wagombea ubunge na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wenzangu wa CCM na wananchi wote kwa ujumla, CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama hapa nikiwa na furaha kubwa sana, nikiwa nimejawa na hisia kali, hisia ya nguvu kabisa. Mimi nimezaliwa hapa Songea, kitovu changu kimezikwa hapa Songea. Kwa hiyo Mheshimiwa, nina furaha ya pekee kuungana na wanasongea wenzangu, kuungana na wana Ruvuma kukukaribisha sana hapa na kukuhakikishia kwamba kura za ushindi utazipata hapa. CCM oye! CCM oye! Wana CCM wenzangu na wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma, tumekutana hapa Songea. Sote tunafahamu Songea ni ardhi ya kihistoria, ni ardhi ambayo imetuletea heshima kubwa katika taifa letu. Ni ardhi ya mashujaa wa vita vya Majimaji. CCM oye! Wazee wetu walimwaga damu kupinga ukoloni. Leo sisi tunataka kumhakikishia Mheshimiwa mgombea wetu tutamwaga kura kuendeleza uhuru na maendeleo. CCM oye! CCM oye! Kwa kura zetu za ndio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wagombea wote wa CCM, tutahakikisha historia ya Songea inabaki kuwa historia ya mshikamano, amani na maendeleo. Songea oye! Songea oye! Mashujaa wa Majimaji oye! Samia Suluhu oye! Kazi na utu, kazi na utu, kazi na Samia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu kwa tiketi ya urais, tunaomba sasa kwa heshima na taadhima usogee kwenye kiriri kile tuweze kusikia ujumbe wako. Asante sana Mheshimiwa.
Weka bendera juu, bendera juu na mikono juu kwa mgombea urais wetu. Songea oye!
Sema, sema, yelele, hao. Mbele kwa mbele, oh, ujinga wao sigela. Mgombea Samia ni muadilifu, mchapakazi.
Toti tunawashukuru, asanteni sana Toti. Wanasongea, punga mkono kwa mgombea urais, mama yetu yuko mbele yetu. Nyanyua mikono juu namna hii. Dr. Samia oye! Songea oye! Karibu sana, karibu sana mama.
Nakushukuru sana.
Sana hamasa, asanteni sana. Songea oye! Wana Songea tuwawoni. Na Nyasa mlibwanji. Wana Mbinga habari jaleleno. Wana Mtumbo ndumbalile. Wana Tunduru habari chejalelo. Hamjambo wote. Asante. Asante sana, asante sana. Ndugu Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, mwana wa Panyumba. Ndugu naibu katibu mkuu wa CCM, balozi, ndugu katibu mkuu wa CCM, samahani katibu mkuu, Balozi Dr. Asha Rose Migiro, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, tambue uwepo wa waratibu wetu wa kampeni kiongozwa na ndugu yetu Leila Ngozi na kaka yetu Jackson Msome, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, mwenyeji wetu kaka Odo Mwisho, wagombea wa ubunge ndugu Dr. Damas Ndumbaro wa Songea mjini na ndugu Omari Msigwa wa Madaba na ndugu Jenista Mhagama wa Peramiho na wagombea wengine wote mliopo nasi hapa, wagombea wote wa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Songea, machifu wenzangu hapa tukiongozwa na Chifu Mputa, wanahabari mlioko nasi, vikundi mbalimbali vya burudani, lakini tambue makundi ya hamasa yaliyoko hapa nasi. Ndugu zangu wana CCM, wana Ruvuma na ndugu wananchi, CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, baada ya shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu tujalia kukutana hapa, nimefurahi pia kufika hapa Mbinga, kufika hapa Songea, kufika hapa Songea ndani ya mkoa wa Ruvuma, nyumbani kwa ndugu yangu Emmanuel Nchimbi. Nawashukuru sana. Jana tulikuwa nyumbani kabisa kule Nyasa, na leo tuko nyumbani ya mji, kwa sababu alitoka mapema kule Nyasa na akaja zake mjini hapo kwa kusoma, kufanya kazi na mengine yote. Lakini natambua alikuwa mbunge kwa miaka 10 ndani ya jimbo hili. Kwa hiyo hapa ni panyumba kweli kweli. Nchimbi oye! Lakini ndugu zangu, niwashukuru sana sana sana. Kwanza kwa mapokezi makubwa toka nimeingia mkoa wa Ruvuma. Mapokezi makubwa sana. Jana nilianza na mikutano yangu pale Mbinga, lakini baada ya hapo nikaenda Nyasa na leo niko Songea mjini. Nikitoka hapa takwenda Namtumbo moja kwa moja Tunduru. Kwa hiyo wana Mbinga, mimi nawashukuru sana. Nashukuru maandalizi ya mikutano yote, lakini nawashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kila ninapokanyaga. Asanteni sana. Shukrani ya pili, shukrani nyingine ni kwa kuniletea kijana wenu Dr. Emmanuel Nchimbi, ambaye mimi naye ndiyo tunachanja mbuga kupita kuomba kura ili tupate ridhaa tuendeshe nchi hii kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Na washukuru sana. Mwenyewe amejieleza vizuri mote alimopita, alivyokuwa mpaka kafika hapa. Na washukuru sana Wanambinga. Lakini nataka niwaambie Kwamba huyu ni kiongozi mwenye sifa tosha za kiuongozi. Kwa hiyo ninawashukuru sana wana Songea. Ndugu zangu, nimefurahi pia kurudi tena mkoani Ruvuma na kuona maendeleo makubwa yaliyofikia katika mkoa huu kwenye sekta mbalimbali, sekta za maendeleo ya kijamii, sekta za uzalishaji na sekta ya miundombinu. Nashukuru sana. Lakini kabla sijaendelea, nimepata taarifa ya kutokea vifo pale Tunduru kwa ndugu zangu wachimbaji wadogo. Ajali imetokea, watatu wamefariki, mmoja amepona. Naomba tuwaombee wale watatu waliofariki kwa dakika moja, kila mtu kwa imani yake, tuwaombee safari njema, na yule aliye hospitali tumuombee apone kwa haraka. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao pahali pema peponi. Amina. Na yule aliyeumia amponye kwa haraka. Ndugu zangu, mengi yamesemwa na waliokuja hapa. Wagombea wa ubunge wamesema mengi ambayo tayari yalishafanyika ndani ya mkoa wa Ruvuma. Wamesemea sekta za afya, elimu, maji, umeme, kilimo na sekta ya miundombinu. Wamesema yote. Mimi langu leo nitagusa kijuujuu tena kimkoa, sitakwenda tena kwa jimbo maalumu. Najua mambo ya Songea hapa, mgombea ubunge ndugu yangu Ndumbaro alishayasema vizuri. Sasa nitakwenda kimkoa na niseme kwamba kwenye sekta za jamii, maji, elimu, afya, umeme, tumekwenda zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Kwenye maji kuna miradi mingi inaendelea kutekelezwa, mingi ndani ya mkoa huu, na itakapokamilika tunatarajia kupita kile kiwango tulichoelekezwa na ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo bado miradi inaendelea, maji yatapatikana. Niwaombe tuwe wastahimilivu, tutoe msaada kwenye utekelezaji wa miradi ile iliyoko maeneo mbalimbali, ili mawakandarasi wale wafanye kazi zao vizuri na maji yapatikane. Kwenye elimu, kama ilivyosemwa, ujenzi wa madarasa, shule mpya, lakini pia kuendelea na elimu bila malipo. Lakini pia mgombea ubunge wa jimbo hili aligusia ujenzi wa tawi la Songea, chuo kikuu cha uhasibu Arusha. Nataka kuambia hiki chuo kitakamilika, kitajengwa na kitakamilika. Na kitakapokamilika kitakuwa kinachukua wanafunzi 10,000 kwa mkupuo mmoja, na haya ni maendeleo makubwa sana. Ni fursa nzuri sasa kwa wana Ruvuma kuwa wahasibu. Chuo kiko hapa, chuo kiko hapa, kitachukua watu 10,000 kwa mkupuo. Naomba mkitumie vizuri. Lakini katika hatua nyingine tunatarajia kuwa na ujenzi wa chuo cha walemavu kule Liganga Peramiho, kwa ndugu yangu Jenista. Kule nako tutajenga chuo hiko, na ahadi yetu ni kukikamilisha ili kiweze kufanya kazi inayokusudiwa. Ndugu zangu, kama tulivyoahidi kutekeleza mkakati wa nishati safi, na katika kutekeleza mkakati wa nishati safi tumefanya kama nilivyosema zaidi tulivyotakiwa kwenye ilani. Ilani ilituambia ikifika 2025 vijiji vyote viwe vina umeme, lakini serikali iko kwenye vitongoji tunaunganisha umeme, na takriban vitongoji nusu vya Tanzania tayari vimeshaunganishwa umeme.
Tunaendelea kumalizia hiyo kazi. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu tuliahidi kila wilaya kuwa na kongani za viwanda, na tunataka tutakapoanza kuweka kongani za viwanda umeme huo umeshafika, na ndio maana tunakwenda kwa kasi namna hiyo. Kwa mfano pale Madaba tutaweka viwanda vya kuongeza thamani zao la misitu ili kuongeza ajira na kukuza uchumi wa ujumla, lakini pia uchumi kwa vijana wetu mmoja mmoja, sababu hawa ndio watakaofanya kazi kwenye viwanda hivyo. Lakini vile vile kuwepo kwa umeme na viwanda hivi kutavutia wawekezaji wengi zaidi kuja kwenye maeneo hayo. Vile vile tunakusudia kuweka viwanda vya kuongeza thamani zao la kahawa, lakini pia parachichi. Na hili nililigusia kule Nyasa jana kwamba tunakusudia kuweka mitambo maeneo mbalimbali ya kukoboa kahawa ili kuongeza thamani ya zao la kahawa na tuuze tukiwa tumeliongeza thamani kuliko tunavyouza kwa hivi sasa. Kule Peramiho tumempata mwekezaji mkubwa wa kiwanda cha sukari na shamba kubwa la miwa. Na hii pia ni fursa nyingine ya kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Ndugu zangu, tunapoendelea mkitupa ridhaa, tutaendelea kuwekeza katika kuongeza tija kupitia ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo. Na kama mnavyoona matokeo ya ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo na huduma za ugani tumeyaona. Kwa mfano, halmashauri ya Songea imeongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na imetoka tani 202,000 hadi tani 495,500. Lakini vile vile kule Madaba uzalishaji umepanda kutoka tani 41,700 hadi tani 160,000. Hii ni hatua kubwa sana sana. Kwa upande wa Mbinga, uzalishaji wa kahawa umepanda, na kahawa nayo pia tunatoa miche na pembejeo za zao la kahawa kwa ruzuku, na hivyo uzalishaji umepanda kutoka tani 1980 hadi tani 352,000. Hapa Songea mwaka jana nilitembelea shamba la Aviv la uzalishaji wa kahawa pale ambalo limeajiri, ni shamba na kiwanda ambacho kimewaajiri watu 3,000. Kwa hii inaonesha Songea kilimo hapa ndiyo kwao na ndiyo sekta inayotoa ajira nyingi kwa vijana, nasi tutajielekeza huko kuongeza viwanda vya kuongeza thamani ili tuongeze ajira nyingi kwa vijana. Niwasihi ndugu zangu wa Ruvuma, niwasihi ndugu zangu wa Ruvuma, mbolea hizi na pembejeo zinazotolewa kwa ruzuku, naomba mtumie nyinyi na zisiuzwe, kwa sababu mkiuza mnawapa faida wengine wa jirani, wa nchi jirani, mnawapa faida zaidi walime kwao kwa mbolea ya ruzuku. Wewe hata ukipata pesa uliopewa, lakini faida kubwa anaipata yule anayekwenda kuitumia. Kwa hiyo niwaombe sana msiuze mbolea au pembejeo zote zinazotolewa kwa njia ya ruzuku. Lakini jengine, naomba kwa maana hii niwashukuru sana Wanaruvuma kwamba mmeweza kuchangia vyema kwenye suala la usalama wa chakula ndani ya nchi, lakini pia nchi jirani ambako mahindi yetu yanakwenda na yanauzwa. Mmechangia sana suala la usalama wa chakula.
Ndugu zangu wana Ruvuma, mwezi Januari mwaka huu Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa nchi 25 za Afrika zinazozalisha kahawa. Na katika mkutano ule tulijiwekea lengo la kuwa ndani ya miaka 10 ijayo, yani ifikapo mwaka 2035, 50% ya kahawa bora inayozalishwa Afrika iwe inasindikwa kabla kuuzwa ndani au nje ya bara letu. Na huko ndiko tunakoelekea. Na ndio maana kwa kutekeleza azimio hili tunatoa ahadi ya kuweka mitambo ya kukoboa kahawa kabla hatujaiuza. CCM oye! Nani kama CCM? Katika sekta ya kilimo vile vile, na iligusiwa kidogo hapa, lakini nataka niseme kwamba tumetekeleza mradi wa ujenzi wa maghala 28 ya kuhifadhia mazao hapa mkoani Ruvuma kwenye halmashauri ya wilaya ya Songea ambayo ina maghala 11, Madaba maghala 9 na Mtumbo maghala 7 na manispaa ya Songea ghala 1. Aidha, hapa manispaa ya Songea tutakamilisha, naomba tusikilizane, tutakamilisha ujenzi wa soko la kisasa pale Manzese A na B. Soko hili ambalo mmelisubiri kwa muda mrefu sasa linajengwa, na hatuja wasahau ndugu yangu, ndugu zangu, wanangu wa Machinga, mtakuwa na sehemu yenu katika soko hilo. Machinga oye! Niseme pia kwamba mkoa huu umebarikiwa kuwa na madini mengi kuanzia dhahabu, shaba, makaa ya mawe, madini ya ujenzi na vito hadi urani tunapata ndani ya mkoa huu. Mkitupa ridhaa, tunapoendelea mbele, tutaanzisha na kuendeleza kongani za viwanda zinazohusiana na mambo ya madini ili tuweze kuongeza thamani ya madini yetu kabla kuyauza, huku kipaumbele kikiwa kwenye uchimbaji na wachimbaji wadogo. Tutakwenda kuboresha uchimbaji kwa wachimbaji wadogo, lakini pia tutawaelekeza kwenye uchimbaji ambao utatunusuru kwenye vifo kama vilivyotokea sasa hivi. Ndugu zangu, mwaka huu nilifika Namtumbo kuzindua mradi mkubwa wa madini ya urani. Pamoja na kuchimba madini haya, azma yetu madini haya ya urani yachakatwe, yasafirishwe, lakini pia tuwe na mtambo wa kuzalisha umeme hapa hapa nchini ili tupate umeme unaotokana na madini haya ya urani, ambayo pia kidunia inakubalika kama ni nishati safi ambayo itatumika ndani ya nchi. Ndugu wana Ruvuma, katika hatua nyingine za maendeleo tunataka kuifungua mkoa huu wa Ruvuma kuwa kitovu, lakini pia ukanda mzima wa kusini, Ruvuma, Mtwara na Lindi, kuwa ukanda wa biashara, wote kuwa ukanda wa biashara. Na kwa maana hiyo, kwa mkoa huu wa Ruvuma tumekamilisha upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Songea. Nimetua juzi, nimeona runway haipungui kilomita 3, runway inayoruhusu ndege kubwa ziweze kutua hapa Songea. Lakini runway ile au barabara ile ya ndege imeongeza idadi ya miruko ya ndege kutoka miruko 276 hadi 463 kwa mwaka, na idadi ya abiria kutoka abiria 3971 hadi abiria 20,667 kwa mwaka. Na naposema abiria hawa, mimi na ujumbe wangu tukitua hawatuhesabu kama abiria. Sasa mimi nitue, Nchimbi atue, waziri mkuu atue, nani atue, watu wengi sana wanatumia Kiwanja hichi cha ndege. Aidha, awamu ya pili ya marekebisho ya kiwanja kile ni kujenga jengo la abiria. Jana nimeona imefikia 70% na hili jengo takwenda kuvutia zaidi wasafiri wa anga. Kwa hiyo kwa upande wa anga tunakaribia kumaliza ukarabati wa kiwanja kile. Lakini jana pia nilifika Mbamba Bay. Mbamba Bay ambapo ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay umeshafikia 35%. Sasa hapa ni upande wa usafiri wa maji. Tumefanya usafiri wa anga, tunaingia usafiri wa maji. Bandari ile ya Mbamba Bay imeshafikia 35%. Vile vile tumekamilisha ujenzi wa bandari ya Ndumbi ambayo tumeshaboresha na inashamirisha biashara kati ya Tanzania na Malawi kupitia Nkhata Bay na kuongoza fursa au kuongeza fursa kwenye Ziwa Nyasa. Vile vile mwaka jana nilizindua barabara ya Mbinga Mbamba Bay inayounganisha bandari ya Mtwara na hii bandari ya Mbamba Bay. Kwa hiyo tunafungua corridors ili biashara ziweze kuja kwa anga, kwa barabara, kwa maji. Tunafungua ili Ruvuma iwe kitovu kikubwa cha biashara. Sasa ndugu zangu, mkitupa ridhaa na tunapoendelea mbele, tunakwenda kukamilisha barabara ya Kidatu Ifakara Malinyi hadi Lumecha inayounganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Morogoro. Mradi mwingine tunaofikiria kwa ukanda huu ni mradi wa reli, reli ya viwango vya kisasa ambayo itaunganisha Mtwara hadi Mbamba Bay. Kwa tukifanikiwa vyema, reli hii ya kilomita 1000 tunakwenda kuijenga ili kuunganisha Mtwara na mkoa wa Ruvuma, lakini pia kurahisisha usafiri wa yale madini yetu yatakayochimbwa kule Mchuchuma na Liganga. Kama nilivyosema ndugu zangu, tunafungua mkoa huu, tunafungua korido ya kusini kwa njia zote, anga, maji, barabara na reli, ili kuufanya ukanda huu uwe ukanda wa kibiashara. Ndugu wananchi na wanaruvuma, ninafahamu katika manispaa ya Songea pamoja na kujenga kilomita 10 za lami kupitia mradi wa TACTIC, bado kunaonekana msongamano wa magari hapa mjini. Hivyo basi lile ombi la mgombea ubunge ndugu yangu Ndumbaro la kujenga bypass ili kupunguza msongamano linakwenda kufanyiwa kazi. Bypass hii tunakwenda kuijenga. Natambua pia bado kuna kiu ya barabara na madaraja. Sasa kipaumbele chetu tutakapoendelea ni kumaliza au kukamilisha miradi tuliyoianza kwanza, halafu ndio tutashika ile mengine ambayo tumeionyesha kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini kuna mtu, amen, kuna mtu alininongoneza na nadhani jana niliona wakati natoka Nyasa kuja huku kwamba kuna maeneo mawasiliano ya simu sio mazuri. Kwa hiyo hilo nalo tunakwenda kulifanyia kazi kuhakikisha mawasiliano ya simu nayo yawe mazuri, kwa sababu ukanda wa biashara lazima uwe na urahisi wa mawasiliano. Hilo nalo tunakwenda kulikamilisha. Ruvuma oye! CCM oye! Nani kama CCM? Ndugu zangu, nimekuwa nikiwasikiliza ndugu zangu wengine wanaozunguka kama mie kusema sera zao, lakini kila nikisikiliza ni yale yale yaliyomo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tukiandika, tunajua tutatekeleza kwa njia gani, fedha itatoka wapi, vipi tutakamilisha yale tuliyoyaandika. Sasa hilo ndio swala kubwa.
Swala sio tu kusema tutafanya, lakini vipi mtafanya. Hilo ndio swala kubwa. Sasa Chama cha Mapinduzi tunasimama kwa kujiamini na ujasiri mkubwa kuomba kura. Mtuchague tuendelee kuongoza serikali hii, kwa sababu tumefanya na mmeona, na tunaamini tutaweza kufanya na mtaona. CCM oye! Kazi na utu. Aya, sasa niwaombe mtupe kazi ili nasi tufanye kazi, tuwaoneshe utu, lakini pia tulinde na kustawisha utu wa Watanzania. Sasa mniruhusu nitoe ilani za uchaguzi ambazo zina mambo yote ambayo yatafanyika kwa taifa zima, lakini kuna vitabu vidogo ambavyo vinasema yatakayofanyika ndani ya mkoa huu peke yake. Sasa nitagawa ilani hizo kwa wabunge, kwa sababu madiwani tayari wanazo za kwao, na nikimaliza kugawa tutakuja kuomba kura kwa pamoja. Naomba mniruhusu nigawe ilani kwanza.
Dr. Samia oye! Wanasongea mpo? Wakati mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anagawa ilani, wagombea wa udiwani ilani zenu mzinyooshe juu ili wapiga kura wawaone. Mkiwa na hivyo vitabu vidogo toti, karibuni kwa burudani wakati mwenyekiti na mgombea anagawa ilani. Karibu.
Ipeni kura CCM, ipeni kura. Twe, twe, twe. Ipeni kura CCM, ipeni kura. Ipeni kura. Ipeni kura.
Weka bendera juu na mikono juu, watu wa Songea.
Ipeni kura Samia, ipeni kura.
CCM oye!
Ipeni kura.
Asante Toti.
CCM oye! Ruvuma oye! Songea safi! Aya, sasa niwape hadithi kidogo. Kuna siku nilikuwa na msafara wangu, lakini kona zikawa nyingi. Kwa nilipofika tunapokwenda, nikaambia walinzi wangu nasikia kichefuchefu. Lakini mlinzi mmoja ambaye ametoka Songea akanambia kichefuchefu kwetu ni mboga ya maharage, kwa hiyo usijali, itatulia tu, itatulia tu. Kwa hiyo sasa tunaomba kura. Tunaomba kura kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mkienda chumba cha kura tarehe 29 mtanikuta mimi nimekaa na mgombea mwenza mwenzangu Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo ukifika usibabaike, mmoja ana kilemba na mmoja ana sura za kwenu za kingoni. Lakini ukifika angalia alama ya Chama cha Mapinduzi iko wapi, wewe katiki hapo. Lakini pia tunaomba kura kwa wabunge wetu waingie bungeni wakatusaidie kufanya kazi. Wabunge wetu wote wa mkoa na wa majimbo haya waliosimama hapa. Lakini tatu, madiwani wanapiga magoti, mlishawaona sasa wanapiga magoti. Tunaomba kura kwa madiwani wote wa kata za majimbo haya, ambao hawa ndio wanaotusaidia kusogeza maendeleo kwa wananchi. Madiwani oye! Kwa hiyo tukapige kura kwa Chama cha Mapinduzi, kwa wagombea uraisi, wagombea ubunge na wagombea udiwani. Tumuombe Mungu siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 atuamshe salama tukiwa na afya na furaha, ili twende tukachague Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Ruvuma, ndugu zangu wana Songea, sisi wote tunaomba kura zenu. Tunaomba kura zenu Katupigieni, tupeni kazi, tukafanye kazi, tulinde utu wenu. Kazi na utu. Sijawasikia nyuma kule, sijawasikia. Kazi na utu. Nawashukuru, nawashukuru sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, mpungieni mkono mgombea urais anapoondoka katika viwanja hivi. Toti tumtoe mwenyekiti wa chama na mgombea urais. Karibuni.